Ukipita kwenye peji ya mume wa Niffer OG Phones and Accessories utakuta jamaa anafanya matangazo kwenye biashara mbili. Utakuta sasa hivi anafanya matangazo kwenye biashara zake, lakini pia anafanya matangazo kwenye biashara za Niffer. Kwa hivyo jamaa anapiga pote pawili yeye mwenyewe mkupuo. Na hapa ameposti, hii ni video ambayo yuko kwenye duka la Niffer anahudumia wateja. Unaona bwana, anahudumia wateja, ambako ameposti na kusema tuko live wazi kabisa kuwahudumia, karibuni sana. Na maoni ya watu hapa, huyu anasema tumsupport Niffer ila mume tumwachie jamani, wanawake hatunaga dogo. Tumsapoti Niffer ila mume tumwachie jamani, maana wanawake hatunaga dogo. Huyu anasema yani vingine vinaenda kujitongozesha tu hapo. Huyu anasema umeona yani umewaza kama mimi, wanawake sisi siku hizi sio shida zetu kabisa. Nitaka kusema hivyo hivyo mimi, wengine wanamfuata OG kabisa hapo shwaini. Huyu anasema yani wanawake bwana tunajijua. Huyu anasema umesema la moyoni kabisa, maana hata mimi nilitaka kusema hivyo. Huyu anasema pointi kabisa umesema. Huyu anasema usiseme hivyo jamani, wadada wataogopa kwenda kununua. Huyu anasema kwamba hapo na hapo unaunganisha vitu dia. Sasa kama wanawake hawaendi hapo nani atanunua? Anasema wanaume au? Inabidi biashara iendelee hivyo hivyo hata kama watamtaka na huyo mchizi. Mwingine anasema kwamba sijakataza mtu kwenda, nimetoa angalizo tu na wakumbusha wanawake wenzangu. Huyu anasema kama hawana nia mbaya wai waogope kwenda, waende kama waende lakini kwa nia njema. Huyu anasema kwamba du, sapoti kwa Niffer, watu waendelee jamani, lakini wasimtongoze bwana. Huyu anasema kweli kabisa, maana wengine wanaenda kumtega. Mwingine anasema yani umewaza kama mimi, yani sana tu wewe, kwamba yani sema wewe tu, maana kuna kadada hapo sijakaelewa elewa. Mwingine anasema kwamba ulikuwa kwenye akili yangu kabisa, huyo mwenye crop maroon sijui. Huyo anasema na ukute wengine wanaenda kwa vile shem yupo, ona vinguo vyao walivyo.